HATUTAKI KUWA SAIDIA FUNDI KIMATAIFA, TUMEMNUNUA ZIMBWE SIMBA. Ni maneno ya Ali Kamwe ambapo ameweza kufunguka masuala mbalimbali kuhusiana na wachezaji, lakini pia kuhusiana na mashindano mbalimbali ambayo wataweza kushiriki kwa msimu wa 2025 2026. Kwa mjibu wa Ali Shabani Kamwe anadai kwamba msimu huu hatujasajili wachezaji waliopewa mkono wa kwaheri. Tumesajili wachezaji ambao kwenye timu zao bado walikuwa wanahitajika. HATUTAKI KUWA SAIDIA FUNDI KIMATAIFA. Wamekuja Waarabu kwa Mzize, tukawaambia biashara hiyo haipo, tunataka kushindana na nyinyi. Aliweza kuzungumza afisa habari huyo wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe wakati akitolewa ufafanuzi kutokana na tetesi ambazo zilikuwa zinadai kwamba Yanga wameweza kumzuia Mzize siweze kusajiliwa na timu tofauti tofauti za nje ya Tanzania, na ndipo ambapo akatolea ufafanuzi, lakini pia akatolea ufafanuzi kuhusiana na Zimbwe Junior kwa kudai kwamba kwa msimu huu wameweza kusajili wachezaji ambao sio kwamba wamepewa mkono wa kwaheri, yani thank you kwenye timu zao, hapana, ila wameweza kusajili wachezaji ambao walikuwa bado wanahitajika kwenye timu zao, na ndio maana wameamua kumnunua Zimbwe Junior kutoka Simba Sport Club. Akaelezea pia kwamba kwa mjibu wa taarifa ambayo ilikuwa imetolewa na Esperance de Tunis ya Tunisia ambayo ilikuwa inamhitaji mchezaji huyo, inadai kwamba waliweza kumkatalia kwa kuwa walidai kwamba tunataka kuwa na wachezaji ambao ni bora, ambao watatuwezesha tuweze kushindana na ninyi, sio ninyi kuwa saidia fundi kimataifa, tunataka tushindane na ninyi. Ikumbuke kwamba klabu ya Yanga ni klabu ambayo haijaweka historia kubwa sana kwenye mashindano ya kimataifa, tofauti na ilivyo kwa Simba Sport Club ambayo mpaka sasa kwenye ubora, yani viwango vya ubora wa timu zinazoshiriki kwa bara la Afrika nzima, Simba inashika nafasi ya 5 na huku Yanga ikiwa inashika nafasi ya 12, ambapo matamanio yao ni kuona wanashika eza nafasi ya 4 wakiwa wamezidi Simba kutokana na utani wao wa jadi. Hivyo na kudai kwamba wachezaji ambao wameweza kusajiliwa wamewasajili wachezaji ambao wataweza kushindana na wao ambao walikuwa wanahitaji wachezaji hawa, na hawajataka kuchukua wachezaji ambao wameisha muda wao kwenye timu zao na wanataka kwenda kwa ajili ya kupoteza muda ili wakawa wasindikizaji kwenye michuano ya kimataifa.